Ya mwezi wa Ramadhani, mwezi huu wa Shaaban, mama yetu Aisha radhiallahu anha anatueleza ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga saum katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Shaaban, kama siku ya leo, baadhi ya watu utapata wanafunga na kusema wanafunga nisfu Shaaban. Hii ni kinyume na namna ambavyo ibada hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha, au kusimama usiku wa nisfu Shaaban na ibada mbalimbali haijathubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya haya kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, na lau yule mtu ambaye anaweza akafunga na ujira ambayo Aisha radhiallahu anha ameelezea katika hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Watukufu wa Islamu, Muislamu anatakiwa kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kuanzia kujifunza ibada ya kufunga. Anatakiwa kutekeleza ibada hiyo vipi, mambo gani hatakiwi kuyafanya, mafunzo yote kwa jumla Muislamu anatakiwa kujifunza katika mwezi wa Shaaban au kabla ya Ramadhani. Lakini utapata wengi wetu sisi twakaa twajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiulimwengu ambayo sio mbaya, lakini Muislamu anatakiwa kuweza kujitengea pia vile vile wakati. Alafu ikiingia Ramadhani unasikia shekhe akiwa na darasa hapa, mtu anainua mkono, shekhe, mimi nikifanya kadha, je, saumu yangu inasihi? Haya maswali ulikuwa utakiwa uyaulize kabla ya Ramadhani. Na hivi ndivyo ibada zote sisi twafundishwa. Kabla hujaswali watakiwa kujifunza namna gani ya kutekeleza ibada ya sala, kuanzia udhu, utatawadha vipi, kisha ukiingia katika ibada ya sala kwanza nini unatakiwa kusoma, ukifunga sala yako mpaka utakapomaliza kutoa salamu. Na hivyo hivyo ibada ya hija, na hivyo hivyo ibada ya saumu. Kabla hujaingia katika ile ibada, watakiwa ujifunze namna gani watakiwa kutekeleza ile ibada. Kwa hiyo ni muhimu kwa Muislamu kusoma na kuuliza mambo yote yanayohusiana na ibada ya saumu. Ramadhani ikiingia, moja kwa moja waanza kutekeleza ibada ya kufunga. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islamu, haijabakia siku ila siku chache tuingie katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao haina mfano wake, mwezi ambao Muislamu anatakiwa kufunga mwezi mzima kuanzia mwezi utakapoandama ya Ramadhani mpaka mwezi utakapoandama ya Shawwal, mwezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayefunga mwezi wa Ramadhani akataka ujira wake kwa Allah na akaamini na ile ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadith, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatul khams Swala tano mtu akiziswali anasamehewa madhambi, na hivyo hivyo Ramadhani mpaka Ramadhani. Maana mtu akifunga Ramadhani namna inavyotakikana, akatekeleza ile ibada namna ambavyo inavyotakikana kuitekeleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anasamehewa madhambi madamu amejiepusha na yale madhambi makubwa. Mwezi huu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama laylatul qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Atakayesimama, kwa maana kutekeleza ibada za usiku katika mwezi wa Ramadhani, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Na atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr, yani kutekeleza ibada, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Ni mwezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema milango za moto zinafungwa na milango za janna zinafunguliwa. Hakuna mwezi iliyokuwa na fadhila na utukufu na daraja na sifa mbalimbali kuliko mwezi wa Ramadhani. Ndiyo mwezi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'an katika mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, tunatakiwa tujitayarishe, tujiandae kwa ajili ya hiyo ibada. Ramadhani sio mwezi ya kwenda hapa na pale na kufanya mashopping na kupoteza muda na watu. Baadhi ya watu tutawapata wakati huu ambao tunakaribia mwezi Ramadhani, wengine utawapata wanaanza kutayarisha michezo mbalimbali, wakinuia kuwa hizo michezo watazicheza katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani sio mwezi wa michezo. Mtu anatakiwa atumie wakati wake mzuri sana katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni fursa adhimu. Na kikubwa Muislamu anatakiwa amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha na afya ili aweze kuidiriki mwezi wa Ramadhani. Watu wengi sana wanatamani iwafikie mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wasiweze kupatwa na mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.